Tazama Swabirina TV, nuru katika imani.
الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله أدخل بها كبري. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في جنات الفردوس ورياضها. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, mimi pamoja nanyi, kwani mpaka leo lazilna ahya bila application yoyote leta, tumejikuta tunapumua na tuna siha njema. Lakini sala na salam na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini shukrani za dhati kumshukuru Sheikh Nuhu kuhudhuria katika jilsa hii ya khair, pamoja na shekhe wetu Sheikh Malenga kutualika, lakini nanyi hadhirun kwa muda wenu pia ni kushukuruni. Asada Allahu awqatakum, Mwenyezi Mungu kwa wakati huu mdogo akupeni furaha inshallah fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ameitelemsha Qur'ani kwetu sisi iwe ni shifa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man lam yashfauhu alqur'anu la shifau lah, asioponywa na Qur'an huyo hata atambike hana tiba. Qur'ani ni tiba ya mwisho kabisa. Qur'ani ni shifa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa al-khalqa wama fiha, ameumba viumbe na yaliyokuwemo ndani yake, na akamuumba mwanadamu na hali zake.
Miongoni mwa hali za mwanadamu ni kuumwa. Mabwana, tunaumwa, maradhi tunayo, na kibaru ulama wanasema, ulama wa tiba wanasema binadamu anaugua maradhi ya aina tatu. Maradhi duniani yanayotrendi yankasimu ila thalathati aqsam, yanagawanyika makundi makuu matatu. Na hivi sasa watu wa kifamasia nchi kubwa kubwa, USA, UK, Manchester, kote huko wamekubaliana na hili, na kliniki zao mpaka hivi sasa zina tabia maradhi haya ya aina tatu. Kila ukiona hospitali kubwa, basi ndani yake wanashambulia maradhi ya aina tatu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu na serikali yetu ya Tanzania pia ipitishe hili insha Allah. Maradhi ya kwanza ni maradhi ya kiroho. Maradhi ya pili ni maradhi ya nafsi, na maradhi ya tatu ni maradhi ya akili. Tabiia, hivi vitu vyote vikiusibu mwili haupati usalama. Maradhi ya kwanza ni maradhi ya kiroho. Maradhi ya kiroho wanasema ni devil, ni wizard, ni maradhi ya shahwaza, ni maradhi ya kiini macho, ni maradhi ya mashayatini. Haya maradhi ya mashaitani ninavyosema hivi sasa Marekani wamekubaliana maradhi haya yapo katika hospitali zao. Ujerumani zile hospitali zao kubwa wameweka na vitengo vya maradhi kama hayo, kwamba kuna maradhi ya kiroho. Na haya maradhi ya kiroho ulama inal kibar yenyewe wameyagawanya sehemu tatu. Haya ya kimashetani au ya kiini macho tunaita, wanasema haya yana mafungu matatu. Fungu lake la kwanza al-ain wal hasad, ni maradhi yanayotokamana na kijicho pamoja na hasad. Al-ain wal hasad shay'an mutabayyinani mutafarriqani yashtarikan. Kijicho na hasad ni vitu viwili havifanani, lakini vinashirikiana. Hadithi ya Sa'id al-Khudri anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yata'awadh min a'yuni al-ins wal jinn falamma nazalat mu'awwidhatayn akhadhahuma wa taraka ma siwahuma. Napita tu nataka nifunge hii ibara. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kushuka hizi kulukulu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kabla hazijashuka alikuwa kuna njia anaitumia, anajikinga na macho ya binadamu pamoja na majini. Zilivyokuja sura hizi akawa anadili nazo kujikinga, kwa sababu hasad ina uwezo ikaleta maradhi, ukaumwa figo lakini sababu ni hasad, ukaumwa tumbo sababu ni hasad, na ukafa. Sehemu yake ya kwanza ni hasad, na hiyo hasadi yenyewe pia ina mafungu matatu. Fungu la kwanza, unaweza ukapigwa na hasad fi qulubi nas, ukawa na mtihani wa kuchukiwa tu, hupendwi mpaka na ndugu zako wanakuchukia. Na kuna watu wanastahili hiyo, hata ukifanya wema wanasahau pale pale. Hii ni aini au ni hasad. Lakini wanasema sehemu ya pili, sehemu yake ya pili inaingia katika economical, iktisadiyan, katika uchumi. Waweza mambo kila unavyojitahidi ndio unazidi kuharibu. Na sehemu ya tatu inaweza ikaingia katika maradhi. Sehemu ya pili ya maradhi ya giza wanasema aljinni au aljan, majini. Unaweza ukawa na majini wakakuletea mashakir albawasiri, hemorrhoid. Ukawa na bawasiri lakini chanzo ni majini. Ukawa na diabetes, sukari inapanda, pressure inapanda, Lakini yote ni majini. Kichwa kinakuuma, yote ni majini. Na sehemu yake ya tatu ya mwisho, as-sihr, uchawi. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Uchawi umesimuliwa ndani ya Qur'an. Uchawi upo, waweza ukapigwa uchawi ukaondoka, waweza ukapigwa uchawi ukaumwa, wama ashbaha dhalik. Kwa hiyo maradhi haya ya kwanza ya kiroho ndo hayo, yakikupata mwili hausalimiki. Unaweza ukawa na maradhi ukajua ya kifamasia tu, lakini una matatizo ya maradhi ya kiini macho. Na yala alasafi, anaweza akawa mgonjwa anaumwa akapelekwa Muhimbili, make wengine, nisikilizeni jamanini, nchi kubwa kubwa zimeweka kitengo cha maradhi ya kiroho, mpaka Australia, mpaka Italia, nchi hizi za Kikristo kabisa wametambua devil yupo. Sasa mtu anaweza akapelekwa hospitali, maana kuna wengine hawaamini, mgonjwa akawa anaumwa, haonekani anaumwa nini. Kinachotokea wanamhamisha hospitali nyingine, anapelekwa India, mwisho kabisa wanampeleka kwa waganga wa kienyeji kwenye ushirikina. Sasa huyu mgonjwa wakiwa hawaoni ugonjwa, yeye mwenyewe anaanza kuchanganikiwa, anahisi ndugu zake wanamjua anaumwa nini, wanamficha, pengine kaathirika, mgonjwa anaanza kukata tamaa. Hizi kliniki hizi ziwekwe na huku kwetu pia, maradhi ya kiroho na maradhi kama haya, watu wake ashuyukh ni wanawachuoni, walaula ulama, ingekuwa sio wanawazuoni watu wangekuwa kama wanyama tu. Na ni maradhi yametrendi. Alal aqali, sehemu ya pili ya maradhi wanasema ni maradhi ya nafsi. Maradhi ya nafsi ni haya tunaona katika ufamasia, fibroids, mayoma kwa kina mama, thyroid, goita iko ya ndani na ya nje, diabetes, sukari hiyo, kidney stone, mafigo hayo, pressure, hemorrhoid na maradhi mengi, kifua kikuu, kifua cha mshipa, TB. Haya ni maradhi wanaita ya nafsi. Haya yakikupata pia mwili hauwezi ukaona salama. Na maradhi ya mwisho ni maradhi ya kiakili. Akili ukipatwa na maradhi ya kiakili huwezi ukasalimika. Ndiyo maana msichezee akili. Mtu anaweza akaugua akili anavimba miguu, anaweza akaugua akili mwili unatutumuka. Ndio maana mihadharati marufuku, vitu vyenye kuiharibu akili. Ndio maana Uislamu unasema likulli muskirin haramun makhamira, kila chenye kupoteza akili ni haramu. Maradhi hatari kama sura, kifafa, kudondoka mara kwa mara ni vitu vinaharibu akili. Hii ndio ilikuwa mada ya leo, nikasema niimege kidogo, tunaiweka hakiba mada hii, siku nyingine ukipata wasaha tutakuja kuizungumza. Nafikiri ni muhimu sana, ni very important. Lakini aya hii imetaja mambo mawili, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa, imeanza kutaja shifa, alafu upande wa pili wa rahmatul lilmu'minin ikataja rahma. Ili nimeligusia kidogo kwa sababu aya ikitaja mambo mawili, kile cha mwanzo kipe umuhimu zaidi kilichotangulizwa. Tiba imetangulizwa, lakini pia ikatajwa rahma. Kwa hiyo leo tutaizungumzia rahma, kwamba Muislamu mwenyewe ni huruma tosha.
Othmani.
Najua utakaonirudisha, lakini intakilna ndio tushahama tena. Lakini sema.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi.
Amin, sote kwa pamoja.
Watazamaji wetu wa Masjid Songea TV, lakini pia vile vile na sote ambao tuko hadhiri hapa, Shekhe hata mimi amenigusa sana Kwa sababu alikuwa anatiririka juu ya masala ya afya na tukaona kwamba moja kwa moja anakwenda ndani vizuri zaidi, lakini tusicheleweshe muda, hakuna tatizo juu ya hilo. Nafikiri Sheikh Othmani, bila shaka unawaahidi hadhirina, lakini pia unawaahidi ambao wako hapa, lakini pia ambao wanatufuatilia kwamba inshallah utarudi tena kwa ajili ya kuendeleza mada hiyo.
Naam. Naam. Insha Allah, insha Allah.
Basi nafikiri kwa sisi ambao tuko hadhir na kwa wenzetu ambao mnatufuatilia, ili moja kwa moja mmeshamsikia shekhe mwenyewe, na wala mimi nisiulizwe inshallah, ila tu niulize kwamba je, ni lini shekhe atakuja kwa ajili ya mada ile. Lakini pia vile vile kabla bado hajaingia kwenye mada nyingine, ni kuwa kwa kila mwenye kuwa na swali lake, basi unaweza ukatuma kupitia katika namba ambayo inapita katika video hii, lakini pia ni kwa online TV zote ambazo ziko hapa hadhir, na inshallah tutakuja kuzitaja tena ili muweze kuzifahamu. Shekhe, karibu sana.
Shukran. Swali naolijibu nitakuja pale nitakapoitwa tena insha Allahu taala.
Asante.
Muislamu ni huruma tosha, na Muislamu asili ya Uislamu wake ni kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam fahuwa uswatuna wa qudwatuna al-a'zam. Mtume ndio kiigizo chetu, na yeye Mtume ni rahma. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana rahmatun muhdatun, mimi ni rahma nilotolewa free of charge kwenu. Na sehemu nyingine anasema innama bu'ithtu rahma walam ub'ath la'anan, mimi nimetumilizwa ni rehma, ni huruma kwenu, na sikutumwa kulaani. Lakini nas kabisa ya Qur'an inasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatukukutuma wewe isipokuwa uwe ni huruma, uwe ni rahma lil alamina. Allahu akbar. Ukisema alalamin fahuwa jamu alalam, lil alamina, alalam jamu yake alalimin ni jamu ya alam, kwa ulimwengu zote. Ingekuwa ma arsalnaka illa rahmatan lil alimin, ingekuwa ni jamu ya alim peke yao. Ingekuwa lil alimin, ingekuwa rahma hii ni kwa ajili ya binadamu hasa hasa Waislamu. Lakini alamin ni jamu ya alam, mpaka vitu vya jamadati, mpaka hizi meza hizi vinapata huruma ya Mtume Muhammad. Sasa Mtume alikuwa ni huruma tosha kwa watu, na sisi Waislamu lazima tuwe ni huruma pia kwa watu. Muislamu ni rahma tosha, kwa Kiswahili ni huruma tosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuamini vitu ambavyo watu wa kawaida walishindwa kuviamini. Nasi pia itakiwa tuamini vitu ambavyo watu wanashindwa kuviamini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweza kuona vitu kwa macho, vitu ambavyo wengine kwa kawaida walishindwa kuviona. Na sisi pia kopi yake tunatakiwa tuvione vitu ambavyo watu wengine wameshindwa kuviona. Ndio hapo Muislamu utakuwa huruma kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam jicho lake moja lilikuwa likiitizama dunia na ghasia yake na mambo yake, lakini jicho lake la pili lilikuwa likitizama kwa rahma, lilikuwa likitizama kwa huruma.
Na sisi itakiwa hivyo hivyo. Wajua haya macho utafikiri kama yako sawa vile, hayako sawa. Macho mawili, kila jicho lina mtizamo wake. Unajua, ukikosa jicho moja, Mwenyezi Mungu akuepushie mimi na wewe. Ulama wa siha wanasema kuna baadhi ya rangi utashindwa kuzibaini, yaani macho ndio yalivyo, si kwamba kila rangi unaoiona ni macho yote, hapana. Utakuta jicho la kulia lina rangi zake maalum na jicho la kushoto lina rangi zake. Ukifanya hivi utaona kama ni sawa, lakini si sawa. Mwenyezi Mungu anasema yeye ameumba vitu viwili viwili, na vitu viwili viwili pia havifanani. Binadamu wote tunasema wako sawa, lakini kuna mke na mume hawako sawa. Kuna mkono wa kulia na kushoto, yote ni mikono lakini haiko sawa, na miguu vile vile. Na hizi rangi msizione tu zinaenda, pia zina maana kubwa katika maisha ya mwanadamu. Lianna Allaha khalaqa kulli shay'in li khidmati al-insan wal insan li khidmati llah. Hivi vitu vyote vilivyoumbwa ni kwa ajili ya kumtumikia mwanadamu, na mwanadamu naye ameumbwa kwa ajili ya kumtumikia Allah. Akimtumikia Allah, hivi viumbe vyote vitamtumikia mwanadamu. Hizi rangi mnazoziumba ni nyingi, mnazoziona ni nyingi Mwenyezi Mungu alizoziumba. Cha kwanza kabisa ni introduction, ni utambulisho. Mmeona hizi samaa sauti microphone hapa, kuna Sambawia TV, angalia ina rangi yake, ukiizoea katika macho unaitofautisha na hii Naso TV. Naso logo yao nyeupe, hii Sambawia nyekundu. Umeona different? Ukielekezwa msikiti wa Songea uko wapi, we nenda, ukifika pale kuna misikiti mingi, kuna Alharamaini, lakini ule wa Songea utakuta ni mweupe, alafu umepigwa rangi fulani. Kwanza kabisa rangi ni introduction. Tukienda kule Maka hija, tunaongozwa na bendera, rangi zile. Ukitizama hii bendera ya Urusi, hii ya Marekani, hii ya Tanzania. Cha kwanza ni introduction, lakini cha pili, katika hizi rangi hizi mnazoziona zina mambo makubwa sana. Mfano rangi nyeupe, angalia shekhe amevaa rangi nyeupe, shekhe amevaa kanzu ya njano. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza sana sisi kuvaa mavazi meupe. Wanasema rangi nyeupe, kuna jicho ikilitizama inaingia mpaka katika nerves za kichwa, ile white. Hii huwa inatibu hasira. Wazungu wasema anger is rose, hasira hasara. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, 133, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharra walkadhimina al-ghaidh. Hapo miongoni mwa mambo yatakayosababisha watu kuingia peponi, kuzuia hasira. Hasira. Sasa mtu akitizama rangi nyeupe, hasira huwa inaondoka. Ndio maana yule mwanamke mjanja akiona amegombana na mume wake hutandika shuka nyeupe. Yule mwanaume akija akiitizama ile kala nyeupe inamwathiri, la dhahaba ma yajidu, zile hasira zompata zote zinasambaratika, rangi nyeupe hiyo. Ndio maana utakuta hata mahoteli makubwa rangi ni nyeupe. Kuna baadhi ya rangi mkizipaka ndani, wallahi kila siku mnagombana, zinaamsha rabsha. Kuna bluu bahari. Ulama wa siha wanasema bluu bahari inatibu stress, mtu kuwa mutawasil al-ahzan, tawil al-fikra, mawazo hayakuishi, kuna kitu kimekupata. Madaktari kule Muhimbili wanakuambia nenda beach, kitizama ile unaona stress inaondoka. Ufikiri wanatibika kuona bahari, ile kala ile. Angalia, kuna rangi za njano mpaka zimesimuliwa ndani ya Qur'an.
Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha qala innahu yaqul inna. Alama zake ni kutofautiana lugha zenu na rangi zenu. Nichokoze jambo, niseme nisiseme? Lugha zenu na rangi zenu. Kuna watu wana rangi ya pesa, sawa si sawa? Si ndio hivi tumekubaliana? Sitaji, lakini simshazijua. Ofikiri Osman Michael sio mjanja kuoa rangi za pesa, unaoa kidogo. Unaoa kidogo, unatabaruk. Sallu ala alhabib. Oh. Sasa Waislamu, jicho la Mtume moja lilikuwa likiona rangi zote, jicho lake la pili lilikuwa likiona kwa rahma, lilikuwa likiona kwa huruma. Muislamu ni huruma tosha. Kwanza vile alivyo, anapokuwepo tu rahma za Mwenyezi Mungu zinamiminika. Lakini jambo la pili, Muislamu anatakiwa awe mtu wa huruma sana. Yarhamullahu minar ruhama. Tuingie kwenye chumba cha rehema haraka. Wallahi nasikitika sana Waislamu wakikosa rahma. Nitasema jambo moja japo halifai kusema, lakini nitalisema kwa sababu huu si Uislamu. Uislamu umekataza mpaka kukatakata miti hovyo, kuua mnyama bila sababu, Uislamu umekataza. Kuna maeneo hata kuwinda Uislamu umekataza. Uislamu mpango wake mzima ni huruma, wahurumia viumbe wa Allah. Kuna Muislamu mmoja alitudondosha kipindi fulani ndani ya Ramadhani kama ya 9 iliyopita. Huyu alikuwa ni Muislamu, alifanya jambo moja baya sana. Kuna watoto waliingia ndani kwake wakaiba. Walipoiba watoto kama wale, baada ya kuiba akamnasa mmoja, aliwapiga ndani sana, alafu ana ndevu nyingi, alafu iko ndani ya saumu chungu cha nne, Muislamu. Wale watoto, unajua kuna mwizi na mporaji. Mwizi shar'an ni yule ambaye ameingia ndani, baskeli imefungwa akavunja, huyu mwizi. Hifadhi imani yako na imani ya ndugu zako. Mwizi akawapiga, walikuwa wataka kujaribu kuiba redio yake. Wale watoto wakawa wanalia, shekhe anatua, baki anajinasibisha na Uislamu. Watu wasema jamani, waachie. Asema anayetaka mkewe awe mjane aingie leo. Akatoka na yule mtoto mmoja nje, vile alivyompiga kamng'oa hizi zote hizi mirfaq, hizi kafu zote kang'oa. Watu wanashuhudia pale, akiwa ndani ya saumu. Akachukua shoka akampasua yule mtoto kichwa pale pale mbele ya watu. Akasema manispaa waje wachukue mzoga wao. Watu walipata simanzi ndani ya saumu. Muislamu umefunga, afi jioni anaftari, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Huyu Muislamu. Uislamu uko mbali na mambo hayo. Lakini pia kijana mmoja anasilimuwa shekhe wakati, na nalieleza hili kwa sababu lilienda kwa sheria wa Kiislamu. Kamchukua mtoto Buguruni, anasema mtoto mchanga. Yule mtoto akamuita wa kike, akamtuma sigareti, kaniletee sigara. Alipomleta akamwambia niletee huku ndani. Muislamu huyo akafunga milango, akambaka yule mtoto, akamharibu. Alipomharibu mpaka haja kubwa anajisaidia sehemu ya mbele. Amana wakashindwa kumfanyia upasuaji, akapelekwa Muhimbili zamani kidogo. Alhamdulillah, afya yake ikarejea sawa, lakini alipopimwa ashamwambukiza maambukizi ya ukimwi ile mtoto mdogo. Waislamu hawezi kufanya hivi. Siku moja nimehudhuria hutuba ya Ijumaa msikiti wa Bungoni, khatibu akawa anasimulia kisa kimetokea kwa binti moja wa Kiarabu, kapata mimba, sijui ile mimba kaipata kwa bahati mbaya, basi mimba kama ile, yule mtoto akawa kila siku anamnyonyesha damu yake ya hedhi mpaka yule mtoto akafariki, akamzika nyuma tu ya nyumba peke yake. Mbwa akaja akafukua, Akawa ameshikiliwa na polisi. Waislamu hawawi na tabia kama hizi. Hayo sio maisha ya Kiislamu. Tukio la mwisho nilolishuhudia mimi, siku moja alikuja kijana wa Kiislamu, niko msikitini, kaiba kanda mbili mbovu, nafanya muhadhara kama ilitakiwa watu wanisikilize. Alipigwa na Waislamu nusu akataka kufa katika mimbari. Kaambia Waislamu kwa kanda mbili za 200 takatumue mtu maskini, katokea Mbagala kaja kuiba, kumuuliza hata hajala, hali yake taabani, wizi si mzuri. Lakini Waislamu hawawi katika hali hiyo. Inna Allaha yabghadhu kulla ja'bariyin. Mtume anasema Mwenyezi Mungu anamchukia kila mtu anayekula sana alafu mgumu, ana moyo mkatili, alim min amri dunya wa jahil min amri al-akhirah. Mtume sallallahu alaihi wasallam jicho lake moja lilikuwa likitizama dunia, jicho lake la pili lilikuwa likitizama kwa rahma. Siku moja kuna dada mmoja sahabia alizini, alipitiwa na ubinadamu huo, akaja mbele ya mahakama kwamba huyu itakiwa apigwe mawe. Watu wengi wakashadadia, apigwe mawe, auliwe leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsogeza, ambia njoo, zananti, umezini? Ambia bala ya Rasulullah, laqad zana, nimezini kweli. Una uhakika? Ambia naam, walia hubla min zina, tena hata mimba nayo, nimemsaliti mume wangu, kwa hiyo basi tu ni wawe, ndio nishafumaniwa tena na mume mutashaddid ya wawe kansaliti. Mtume akimtizama mwanamke, sheria zimemwelekea, akamwambia njoo sasa nikurudishe kidogo nyumbani, tusubiri kwanza hii mimba ikue. Mtume hapindishi sheria, yuko ngangari kweli kweli juu ya sheria, anatizama kwa jicho la rahma. Hebu nenda kidogo, pengine ataisha. Mtume hazembei juu ya sheria hivyo, maanake sheria ni msumeno tunasemaga. Alikuja mtu mmoja ambia, ya Rasulullah, lianna bani fulani hunaka fihi sariq, katika ukoo wa mzee fulani mtoto wao ameiba. Sasa angalia, wale ni masharifu, akikatwa mkono itakuwa aibu, ameibisha familia. Kwa hiyo fanya fanya mpango. Mtume akakasirika, uso wake ukawa mwekundu kasirful ahmar, kama kipande cha ngozi chekundu. Akasema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa lau binti yangu Fatma angeiba ningemkata mkono wake akatwe. Angalia alivyokuwa ngangari na sheria. Kwa hiyo Mtume hapindishi sheria, anatizama kwa rehema. Akaambia rudi mama. Mama akaenda akaja, ya Rasulullah, mimba ishakuwa tena, ishafikia saatul makhadha, uchungu ushaanza kunishika, ni wawe tu, siache yatima. Mtume ambia la, nenda ukajifungue kwanza. Akaenda akajifungua. Siku anajifungua anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ya Rasulullah, nishajifungua, naomba nipigwe tu hayo mawe nipumue. Mtume ambia nenda kamlee mtoto. Angalia rahma hii. Anakwenda mtoto kishakuwa mkubwa, ya Rasulullah, mi tayari. Watu mbona anaachwa huyu, kulikoni? Angalia Mtume wa Mwenyezi Mungu ambia taali, njoo kwanza kabisa jistiri nguo zako vizuri, alafu ingia katika shimo hili, alafu utaadhibiwa, lakini utasamehewa madhambi yako yote. Ile kuingia, katokea Muislamu mmoja hana huruma hata kidogo, jazba, kachukua jiwe kubwa, hata kulibeba hawezi, kampiga nalo kwenye kichwa. Mtume akamkaribia, ambia wa idha qataltum fahsinu alqitla, hata ukiua usiue kinyama, unamuaje namna kama hii? Mtume kakasirika, hata kama ndio hivyo basi. Mtume wa Mwenyezi Mungu akasimamia sala yake ya jeneza, sau sufufakum, nyosheni safu. Omar anamtizama tu, kisha akatangulia Mtume wa Allah, na wakati mwenye madeni hamsalii.
Omar akamfuata Mtume, ambia ya Rasulullah, atusalli alaiha, usiniambie utaka utuswalishe sala ya jeneza kumswalia mwanamke mzinifu, waqad zanat, amezini. Mtume akamwambia Omar, wallahi law qusmat buyutul Madina, hizi thawabu alizozipata mama huyu kujitoa kimasomaso, huzuni hii ya rate, watu wa Madina angepewa thawabu zake, nyumba zao zisingeenea, hata Mwenyezi Mungu amempa rahma zake.
Bwana Mtume Muhammad.
Mtume alikuwa akitizama kwa jicho la rahma. Kuna bwana mmoja tu Saad bin Muadh, mujabu da'wa. Sayyidina Saad alisilimu akiwa na umri wa miaka 30, akafa na umri wa miaka 37 takribani. Na maana ndani ya Uislamu ameishi miaka mingapi? Ndani ya miaka 7 alifanya harakati mpaka akaitwa mujabu da'wa, yani dua yake hairudi nyuma. Siku moja wakiwa wanapigana vitani akauawa, damu nyingi. Wakati alipouawa aliomba tu, kapigwa kwanza jeraha kubwa, alisema ya Rabbi, natoa amri ili jeraha lifunge nipigane vita, likabana pale pale Sheikh, akapigana miaka 7 hiyo. Vita vilivyoisha, sema kama uhasimu wetu na hawa watu haupo, natoa amri jeraha limwagike lifanye kazi yake. Basi damu kubwa ikachuruzika mpaka ikapita katika hema la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyoona vile akatambua kifo chake, akawaambia masahaba, fataalau bina, changamkeni, tukimbieni tukamuoshe Saad kafa, tusije tukatanguliwa na malaika kumkosha kama alivyotutangulia kumkosha Sayyidina Antara. Twendeni. Saad alivyokoshwa, wakati anapelekwa kuzikwa, mambo matatu yalionekana katika ule msiba. Kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatembea kwa vidole, anatitimia. Wakamuuliza, ya Rasulullah, vipi, mbona unatembea hivi? Akasema, wallahi ma ala al-ardi mawdhi'a illa wa alayhi malaku samawiyya, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hakuna sehemu ya kuweka mguu katika ardhi ila kila sehemu wameshika malaika tashiu janaza, wamekuja kumzika huyu bwana. Lakini sio hivyo tu, jeneza lilikuwa linaenda mbio, wasema ma khafaha, mbona jepesi? Ambia qad hamalatuhumul malaku samawiya, wamebeba malaika. Sasa walipofika kule kaburini, Mtume alihuzunika, kisha akalia, kisha alicheka, kisha akafesi uso wake pembeni, hili la kulia. Mtume akaambia, mbona unalia? Akasema, namuonea huruma Saad, hivi sasa kaburi imembana sahaba zangu, sahaba wangu. Na kubanwa huku kwa muumini ni targhib na tarhib, ni kukaribishwa kwamba bwana upo kaburini, sio nyumbani. Kumbana kwa wema, ni kijana mdogo, hakuishi sana, kafa, kaitumikia dini. Angalia Mtume, machozi yanamtoka, kafiliwa na mjukuu wake, wa nafsu takaka katika miguu amembeba, machozi yanamtoka. Watu wakamwambia, unalia? Wewe umetuambia lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in bi ajalin musamma ay bi qadarin ma'lum, ni cha Mungu alichotupa, alichochukua ni chake, mbona unalia? Akasema hadhihi rahmatun min Allah, huu uchungu unaosikia ni rehma ya Mwenyezi Mungu kutoka kwake, anampa mtakaye katika waja wake. Muislamu wa leo anatakiwa awe mtu wa huruma. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma atawahurumia Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Irham man fil ardhi, kuweni huna huruma Waislamu na watu waliokuwepo ardhini, waonee huruma machokola, sorry kwa lugha hii, street children, wengine ni mayatima, wengine wazazi wameachana. Waoneeni huruma armala, wajane, waoneeni huruma mayatima, mafukara, wasiojiweza, walemavu, waoneeni huruma watoto wadogo, waoneeni huruma wazee. Laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqiru kabirana wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Mtume anasema si katika sisi mtu ambaye haoni huruma na wadogo, hata kama anawaheshimu wakubwa. Lazima mdogo awe anaonewa huruma. Na tukiwa tunaishi kwa huruma, kuna kitu kinachoitwa haki na kuna kitu kinachoitwa rehma. Tukienda haki bin haki, watu wengi watakufa.
Watu wengi watapotea, lakini kuna kitu bora zaidi ya haki, ni rahma. Inawezekana mke unayekaa naye shekhe hakufai kabisa, lakini ana watoto wadogo, basi ingia chumba cha rahma, msamehe, mvumilie kwa ajili ya watoto wadogo. Angalia, mtu mmoja aliandikiana deni na ndugu yake, bwana, nakukopesha milioni 20, ama karibu nirudishie, tuandikishiane nyumba. Wakaandikishiana, akamkopesha yule bwana, hakuweza kurudisha wala hakuchezea pesa, mtihani tu, zimepotea. Yule bwana akamuita, njoo, sikudhulumu nikienda mahakamani kwa sababu tumeandikishiana nyumba yako iuzwe na mimi nipate pesa yangu. Sikudhulumu, ni haki yangu, lakini naamua kuingia kwenye chumba cha rahma. Hizo milioni 20 kaka yangu nakusamehe bure, ili familia yako isisambaratike, ili maisha yako yasiharibike, endelea na maisha yako, mimi nimekusamehe bure bure. Huyu kaingia kwenye chumba cha rahma. Lakini mtu mwingine kamkopesha mwenzie shilingi 10,000 tu, kamfuata, vipi ile pesa yangu bwana, sijapata. Hakumvumilia, hapo hapo kampiga, kamsukumiza mwenzie, kaingia kwenye chumba cha rahma. Kwa kweli tunakosewa na watu wengi sana, lakini kama Waislamu inatakiwa tuwe na huruma. Almuslimu manfaa, Muislamu ni rahma tosha kabisa. Kuna mtu mmoja nimtaje ili ujue rahma za Waislamu. Kwanza anapokuwa Muislamu, wallahi kama Muislamu huyu anadumu na Uislamu wake, kwanza kabisa mabalaa mengi kutoka mbinguni yanasimama. Na akikaa katika nyumba, usiwakatae Waislamu kukaa kwako, hasa wanaoswali, riziki zinaongezeka katika majumba. Wallahi kabisa, Muislamu anaotekeleza amri za Allah ana nuru kubwa sana, kutengamana naye ni rahma kubwa sana. Unajua hii dunia pumzi yake ni dini, na maisha ya dunia hayatoisha mpaka akosekane hata mtu mmoja Muislamu anayesema Allah Allah Allah. Angalia, siku moja kuna mwanachuoni mmoja anapigiwa mfano, anasema fasahatu Hassan wa khatu bin Muqlatin wa hikmatu Luqman wa zuhdi Ibrahim Adhamin. Hivi ni vyeo. Kuna mtu anaitwa Hasan bin Thabit alikuwa fasaha, mshairi wa Mtume. Kuna mwanachuoni yupo Iraki anaitwa Ibn Muqla. Huyu katika khutut ana hati akiandika utafikiri mashine. Lakini kuna mzee Luqmani amesifiwa kwa hekima, na mwanachuoni mwingine yuko kule Iraki anaitwa Ibrahim Adham. Huyu kwa uchamungu aliokuwa nao mpaka akaitwa Zuhud, mwenye zuhudi. Siku moja Sheikh Ibrahim Adham alisafiri na mtu mmoja si Muislamu. Ni kuonesha rahma ya Muislamu na neema ya kuishi na Waislamu. Na ukijua Muislamu ni rahma duniani, pesa yenye nguvu au nchi tajiri duniani ni nchi ambazo zina uzao wa Waislamu. Hakuna pesa itashindia nchi za Kiarabu, na hakuna nchi zenye mafuta duniani isipokuwa ni nchi ndani yake Uislamu umetrendi. Nchi kubwa kubwa UK, USA, zile ambazo Uislamu hauna asili kule, hazina mafuta, lakini wale Waislamu petroli yajuruna fi butuni ardhihim, kwa ile neema ya Uislamu tu lazima neema ipatikane hali ya juu kubwa. Tabaan. Basi Sheikh Ibrahim kasafiri na mtu mmoja si Muislamu. Katika safari yao ni mbali. Sheikh Ibrahim akamuuliza yule bwana, imani yake kimasihia, akamwambia sasa yahe, tunakwenda lakini tutakula nini njiani? Yule bwana akamwambia, wewe si unamwamini Allah na mimi namwamini Jehova, basi tukishafika huko tutamuomba Mungu tutapata riziki. Sheikh Ibrahim akaona huu mtihani mkubwa huu, huyu bwana huyu akafunga safari, akamwambia haya, twende na akili zako, alfikratu la tulaju illa bilfikra, hebu twende. Walipofika sehemu njaa zikawauma. Sheikh Ibrahim akamwambia yule bwana, sasa njaa zinatuuma. Yule bwana anasema sasa ndo wakati wa kumuomba Mungu huu.
Sheikh Ibrahim akamwambia, basi anza wewe, tukishakula tukifika mbele njaa zikituuma itakuwa zamu yangu. Yule bwana kajificha sehemu, kanyanyua mikono, katoa machozi, ikaja maidatu iftar minas sama, ikaja meza ya chakula, chakula kizuri. Hili tukio lilimshangaza sana Sheikh Ibrahim. Asema huyu bwana anaabudia moto majusi, huyu katumia uchawi mazingaumbwe. Wewe unaona dua ndogo hiyo, biriani imeshuka, nitaomba nini mimi? Maanake si taratibu hii. Wakaenda, walipofika kule njaa zikawauma tena. Yule bwana akamwambia, sasa zamu yako na wewe muombe Allah. Mimi nishapiga vitu vyangu kwa Yehova, na wewe muombe Allah. Sheikh Ibrahim alielekea kibla akasema, ya Rabbi, sina cha kuomba, ila mimi najua huyu hana Mungu, hana chochote. Mimi nasema alislam dinaka fala tuayyir dinaka. Hiyo ndio dua yangu. Uislamu ni dini yako, usiaibishe dini yako. Naomba chakula tu kije, utajua kitakujaje. Mufaja kikashuka chakula, akapumua, alhamdulillah, wakala wakashiba. Walipofika mwisho wa safari, yule bwana sema sasa, hadha firaqu baini wa baini, kila mmoja na kivyake. Ambia sawa, lakini njoo. Shekhe akamuita akaambia, mimi ninavyojua bwana, we Mungu wako hakubaliki kisheria, mimi ndo nina Mungu hasa. Sasa nataka uniambie ulifanya nini mpaka kile chakula kilikuja. Kama ni mazingaombwe uniambie, usinifiche. Yule bwana akasema, kumbe wewe hujui, almuslimu manfaa, almuslimu warahma, muislamu ni rehma. Mimi niombe nini? Mimi nilielekea kibla tu nikamwambia Mungu, Mwenyezi Mungu, unajua mimi sina chochote, lakini niko na shekhe Muislamu anaumwa njaa, mpe chakula kwa fadhila yake. Hicho chakula kikashuka. Ala, kumbe umepitia mgongo wangu mimi. Ambia naam, Muislamu ni huruma tosha. Naam shekhe.
Unatazama Swabirina TV, nuru katika imani.